Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu kwenye kipindi chetu cha maisha na mziki. Kama kawaida bana, uko nami Hanod. Uko nami Hanod kwenye kipindi hichi kizuri. Tuko naye Kelvo na Bulba kama unavyowafahamu mzee wangu.
Bro, sawa.
Sasa hizi wazee wangu.
Let's go.
Salama mkubwa.
Go, bro.
Unasemaje brother?
Ah, salama, tunashukuru sana.
Oya brother, vipi?
Kila kitu, kila kitu bro.
Nyama?
Definitely. Ah, poze poze.
Sawa sawa wazee wangu. Ni siku nyingi sasa tumesikia ukimya sana upande wenu. Ni nini hasa ndo kinasumbua?
Ah, ukimya tu, ukimya unakuwaka ukimya inakuwaka tena sana.
Yes.
Kuko muntu anakuwaka yulu tena anashuka.
Yeah.
Me ni kintu tu tunazoea kabisa kama kawaida vile.
Kama kawa.
Okay, vizuri sana. Na tulishuhudia ngoma kali kutoka kwenu kipindi cha nyuma hapo, ikiwa ngoma ambayo imesumbua vizuri sana iliitwa sijui Mujondo, ilifanya vizuri sana. Ile idea ile ngoma mlipataje? Cause ni idea kidogo ambayo tuzoe kuisikia hapa. Ilikuwa vipi mkaipata ile idea?
Sasa like mimi nilikuwa penda nifurahishe kama kambi tuko tu. Tunaimba muziki like management, hakuna management lakini tuko tu. Alright. Mshono nkuku tulipenda tushtue kama kambi inakuwa na movement like that. Definitely.
Safi safi wazee wangu.
Yeah.
Oya, na nini hasa ndo kinawafanya muwe kimya? Hatuoni video kutoka upande wenu, hatuoni challenges huko nani TikTok, Instagram, hatuoni chochote. Hamtoi ngoma. Nini ndo kinasababisha ukimya uendelee kupamba moto?
Ah, ngoma ziko, ngoma iko ako tena sana, ngoma iko ako chotoa mangoma mupya tena sana sana. Me kiupande wa video tuna ngoma tuna jiprepare na Cyborg, Cyborg 11.
Double one.
Yeah, ni ngoma nzuri sana na ikitoka hivi kila mtu atafurahia na ataipenda tena sana.
Ko ngoma ipo tayari, mnaandaa kitu kizuri sana.
Ndio. Yeah, iko kabisa like kukuma like management like Cyborg ile ngoma tukishatoa naye itakuwa ngumu sana. Mimi najua hivyo wala yake ya Mungu. Mungu apika ngoma mzuri sana juu ya kambi yetu. Nafurahi kama. Nafurahi.
Sawa sawa. Kwa upande wenu ni nini hasa ambacho kinafanya sanaa hapa nyumbani kwetu isiendelee? Cause kuna zile mnaweza mkaona msanii ametoka amefanya vizuri akawa kwenye level ambayo kidogo iko vizuri, afu baada ya siku kidogo anapotea. Nini ndo kinasumbua sana?
Okay, let's go. Mimi nitaongea like Jedala anaongea Jedala iko nguvu sana lakini sio nguvu sana. Alright.
Yes.
So Jedala iko sawa, management jo natusumbua kwenye kambini. Muziki tunaimba, me Jedala endelee, Jedala endelee, me mimi niko sawa. Kama ni muziki tutaimba mpaka na mwisho. Mimi niko lushwa, je suis lushwa. Opa. Taimba sana na Jedala imbe sana me utakuwa muziki yenyewe mimi tutatosha mimi mwaimu mwaka hii. Itakuwa nguvu sana. Alright.
Safi, vizuri sana. Kwa upande wako brother, nini ndo kinasababisha hasa kambi yetu kidogo vipaji vinakuwa vinaonekana ukiwa watu wanajua, lakini hakuna maendeleo, tukitegemea maybe tuone wasanii wanafanya kama wanavyofanya wasanii sehemu nyingine tofauti tofauti, kukutana mastaa wakubwa nini? Kwa nini hapa kwetu haiko hivyo?
Ah, ili mimi nilisemea hivi kwa juu na milie yenye tunekala.
Yes.
Yeah.
Ah, milie iko sawa. Kuku basanii beko na nani na vipaji ya nguvu sana na talent ya nguvu sana mwa kambi.
Na talent, na talent.
Me kufatana na uwezo ashina uwezo me inafatana na mwingine ashwe imba ashwe fanye na vamia pa vile me eko na kale kanani ka management kamwa hivi banamsupport banamfanya nini me bakimusaidia banampush hivi itatoka kabisa, lakini atatoka na anazidia na mwenyewe anamuzidia nani level. Unasikia njo kinye tunaangalia na mashow mkambi, hakuna mashow sa vile show ilikuwa sasa vile zamani vile, unasikia hakuna ta me kinye utaomba hivi umu mkambi umbasanii ba nguvu sana na tunakubali sana Cyborg, TMT, Zuma Boy, ni bantu wenyewe.
Hamuna, hatuna show. Sana weekend tulikuwa tunaishi like that. Jedala anjikaza kidogo.
Nafurahi sana nikiwaona wale wasanii banafaa bintu bimwa ya bien sana mwaika mi watutosha haya keno balushwa keno Zuma Boy pale, tuko pamoja.
Yeah.
Sawa sawa sawa. Kuna talent ambayo mmezitaja, kuna wasanii ambao mmewataja pia wanafanya vizuri.
Mtani
Sasa ili tu push mziki wetu hapa nyumbani, ili sanaa yetu iendelee ipige hatua kubwa ambayo tunategemea maybe kuona wasanii wetu wanatembelea maybe magari, wanaishi maisha mazuri, wana perform kwenye stage kubwa kubwa.
Inatakiwa nini ndio kifanyike ili tufike kwenye hatua hiyo?
Nataka niongee kitu fulani hivi, lakini tunaweza kuwa limoya kama tunakuwa shibote limoya, like Zuma Boy, like kama Jedala, Kenzo Boy, huyu mwingine kani Vani nani? Van Vaxon.
Vaxon. Yeah.
Kama tutakuwa shibote limoya, tutaposha Dzaleka yetu inaendelea mbele sana kwa juu tuko ba refugees. Hatuna lolote, all right? Shibote tunatafutisha maisha kwa vizuri sana juu tupush like muziki yetu iende mbele like that.
Yes.
Yeah.
Kwa upande wako brother, nini ndo kinahitajika kifanyike ili sanaa yetu ipige hatua kubwa?
Yeah. Kenyewe yenyewe mimi tutafuta vile ni management.
Yes.
Mimi naona upande wa muziki haiko tena sana sa zamani vile.
Yeah.
Sahau kende haiko, sahau kende.
Haiko, hakuna hata hakuna hata hakuna hata hakuna hata sa vile ilikuwa zamani, na shi basanii tunaweza kuwa na nguvu fulani, mais kupitia benye banashimamia miziki mukambi hivi abana sa vile balikuwa zamani, inaanza tukata shi basanii tena ka nguvu fulani, mais tunaomba bakuwe na ile nguvu sa vile walikuwa na nguvu zamani.
Tulikuwa na push basani ba mkambi, tulikuwa na push sana, yeah. Mtu akutusupport. Ndio.
Wasikia shi basanii tuko na nguvu yote ya kuwafurahisha wasapota wetu nini, kila kitu kyote kiende à l'aise, mais tunaona muziki tu ngambo ya muziki hivi benye banashimamia muziki keno bale banaweza shimamia sana weekend abako tena binalala sana,
Ndio. Inalala sana.
batukosoe kwanza, bangalie njo batusaidie tufe bintu vizuri na kambi tusapoti watu wetu wa mkambi wenyewe wanatufuata kabisa.
Batusaidie. Msaada. Nikusa like msaada tunalomba, msaada tunalomba bro.
Yes. Nawasikia vizuri na tuseme watasikia pia kwa wanatusikiliza sisi wote kwa
Ndio.
Ndio.
ujumla. Yes. Kwa upande wako kwa hapa kambini, ukisikia ngoma nani unasema okay, udogo anajua au brother anajua au nani, na ni msanii gani ambao unamuona kwenye sanaa ila ni kama mziki sio vitu vyake?
Mvile mimi naona wajuku ba musicien ba mingi sana banakuwa na ile habitude ile akingie ku stage
Yeah.
Yeah.
il faut ange na sachet ya nani ya mambombo hewa ama mambombo amwange ku stage, na vile muziki inapiga pale muntu aiko lokota ikwe saa anafaa vibe fulani ila haiko hata mais kuko bantu wanafaa vibe kuku TMT
Yeah.
Say boy,
watu Cyborg, banafaa bintu vizuri sana, tunabakubali sana
Zuma boy, Zuma boy.
Okay, vizuri sana.
Maboy yeah.
Vizuri sana wakubwa zangu. Okay, mmesema mnaachia ngoma siku hizi mbili tatu.
Tunachanga ngoma kali sana, alright.
Ni ngoma kali kiasi gani, na watazamaji wa Alobo Vibes TV, shabiki zenu pia wategemee kuona kitu gani?
Yo, tumeimba muziki like Mutakala, sorry, tumeimba Mutakala na muziki ya mupya sana.
Sorry. Yeah.
Iko ngumu sana. Yaani tumeimba TMT, TM Black. Yeah, Zambia One Takila, tutaongea vitu ya mingi sana definitely. Alright.
Yes, watazamaji wa Alobo Vibes TV, mlikuwa nami Arnold na hii bwana ni Maisha na Mziki. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili mpate update nyingi next time.